Bado GODBLESS LEMA amezidi kuandika sana kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, ambapo hii leo ameambatanisha moja kati ya picha ambazo zinamuonyesha mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda pamoja na mbunge wa kule Arusha mjini ambaye anaitwa Mrisho Gambo. Hao wote hivi sasa wamekuwa ni moja kati ya sehemu ambayo imekuwa kuna utata mkubwa sana kuhusiana na ubunge wa kule Arusha mjini, ambapo watu kama vile madiwani, meya na kadhalika wamekuwa wakimshinikiza Makonda kuweza kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge kwa mwaka 2025. Lakini Gambo pia amejionyesha kumwambafai kwamba yeye ni mtu ambaye amesoma na atapaswa kuweza kugombea hiyo nafasi, na wote wanaoshinikiza Makonda aweze kuchukua fomu kwa ajili ya kuweza kugombea ubunge basi wakutane uwanjani waone ni nani ambaye ataibuka kidedea. Kwa hiyo hayo ni yale ambayo yamezidi kujiri kule Arusha, ambapo aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini ambaye sasa hivi ni mjumbe wa kamati kuu GODBLESS LEMA, yeye kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X ameweza kuandika haya yafuatayo kupitia namna ambavyo yale yanayojiri kule Arusha. Amesema anapata malalamiko mengi sana juu ya mambo yenu ya ajabu ajabu yanayoendelea hapo Arusha. Nawaonya, sitaki tena kusikia mambo ya kitoto hapo mjini. Namaliza jambo muhimu leo hapa Dar es Salaam, halafu narudi Arusha mapema. Sasa rudini haraka, kila mmoja kwenye kazi zake na muwe na adabu. Mnakera sana. Mtoto wenu mdogo, na hiki ndicho kinacho tuhuzunisha zaidi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza GODBLESS LEMA kuhusiana na namna ambavyo anasikia taarifa za Mrisho Gambo pamoja na Paul Christian Makonda. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali namna ambavyo ameweza kucomment kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Lema. Mtu kwanza anasema si ulisema hamgombei ubunge? Mwingine sema Arusha, GODBLESS LEMA ukiwa mbunge miaka 10 mfululizo nasikia hata stendi hamna. Nitaamini kweli Arusha ni dunia peke yake kama utashinda uchaguzi tena. Mwingine sema wewe Lema ni Mmasai Mmeru, na wewe rudi kwenu Kilimanjaro. Mwingine sema hao wote si wana kwao, watatafuta nini hapo town, waondoke wote, jimbo lichukuliwe na wenyeji. Mwingine sema ingekuwa watu wa Arusha waelewa na wa kutosha, ilitosha kukataa mamluki wote wanaotafuta pesa kwa mgongo wa ubunge kupitia jimbo lao. Atafutwe kijana mzawa anayefahamu kuwa Arusha ni nyumbani, afanye kazi. Hawa viraka kila mmoja arudi kwao akapige majungu sehemu zao. Mwingine sema Arusha siku hizi na hata zamani mna tabia fulani hivi za ajabu ajabu sana kwa wenyeji kutokupendana. Ndio maana inakuwa rahisi kwa mtu yeyote kuona rahisi tu kujichukulia jimbo tokea enzi za Makongoro, Kinana, Batila na watu wengine wengi ambao mpaka sasa Gambo pia amezidi kuendelea kushikilia hilo jimbo. Mwingine sema mwenye Arusha yake kashaongea, mimi ni nani nipinge? Mwingine sema achukue jimbo lake na afanye mambo yao. Mwingine sema kwamba madiwani kumlilia Makonda ugombanishi kati ya ubunge na mkuu wa mkoa. Kwa bahati mbaya sana wanataka wamtoe kwenye system ajilesti atamkuta na kumkuta kama ya kule Kigamboni mwaka 2020. Kumbuke ile wajumbe wa CCM watamchinjia kwenye sanduku la kura na mshauri asishiriki hapo. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo wamezidi kuendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeonekana kuendelea kule Arusha.